Cha maji ya uzima.
Jina langu ni Simon Joseph Kukudi, ni katibu wa kwaya za usharika wa Engarenairobi. Tunamshukuru sana Mungu kwa siku ya leo ambayo ametupa kwa neema. Leo ni siku muhimu sana katika usharika, lakini katika kanda yetu ni siku ya uimbaji katika kanda ya tumeshiriki kwaya tano kutoka usharika wa Engarenairobi, kwaya mbili, usharika wa Olmoloko na usharika wa Embrutoti. Kwaya zilizowakilisha kutoka usharika wa Embrutoti ni kwaya ya vijana kutoka Embrutoti na kwaya ya mchanganyiko kutoka Embrutoti. Lakini usharika wa Engarenairobi umewakilishwa na kwaya ya watoto wadogo, lakini pia imewakilishwa na kwaya ya wakina mama, idara ya wakina mama kutoka Engarenairobi. Lakini usharika wa Olmoloko umewasilisha kwaya ya mchanganyiko. Hizi ndizo kwaya tano ambazo kwa siku ya leo Mungu ametupa neema kumtumikia katika hili. Tunamshukuru Mungu sana kwamba tumeona mkono wa Bwana katika jambo hili ambalo jimbo imeliratibu, lakini kanda pia pamoja na usharika wetu wa Engarenairobi. Tumefika na kuona jinsi ambavyo waimbaji wameimba, tumeona vipaji na lengo la kumwimbia Mungu katika hatua hii. Wengi wanasema ni mashindano, lakini sio mashindano. Daudi katika kitabu chake cha Zaburi anasema tumwimbie Mungu, lakini tumwimbie kwa ustadi. Kwa hiyo kinachotafutwa sana hapa katika zoezi hili zima ni kuona jinsi gani tunaweza kumwimbia Mungu katika ustadi.
Utusaidie, sisi tunaangamia.
Kwanza naitwa Mchungaji William Molel, mchungaji kiongozi wa shirika wa Olmoloko, lakini pia ni mwenyekiti wa kanda hii ya sita.
Asante, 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 asante sana. Naomba turudi kwenye viti, naomba tukae kwenye viti.
Napenda nitumie fursa hii kuwashukuru walioshiriki wote kwa zote kwenye kanda yetu kwa ajili ya kushiriki katika uimbaji huu na maonyesho ya idara ya wamama.
Asante sana, mbarikiwe, barikiwe sana. Walioko nje, naomba tuingie wote,
Lakini pia niwashukuru zaidi wachungaji kwa kuandalia hawa waimbaji wetu.
tunakaribia kuanza. Asante, asante DJ.
Lakini zaidi nashukuru washirika wa Engarenairobi ambao wamekuwa wenyeji wetu kwenye kanda yetu hii.
Kwa ajili ya ratiba ya viongozi wetu, tunaomba tuende kwa haraka kidogo, kwa sababu majukumu walionao ni mengi na wanahitaji kuondoka.
Tumefurahi kwa nyimbo hizi, tumefurahi pia kwa mapokezi mazuri ya ushirika wa Engarenairobi.
Naomba utulivu tafadhali.
Tunamshukuru mchungaji kiongozi, Mchungaji Tarimo, ushirika wa Engarenairobi, pamoja na wazee wake na wale wote ambao wametupokea, tumetunzika vizuri, na naamini pia kwamba hawa waimbaji wetu wa leo nao wamefurahi kwa hata kufika mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba Mchungaji Tarimo kama yupo karibu,
Lakini kwa ajili ya zoezi la uimbaji tunashukuru kwamba zoezi limeenda vizuri, na naamini kwamba tutakwenda kuimba uimbaji wa jimbo mwezi ule wa 9.
tumwombe aseme neno fupi, baadaye atamkaribisha baba mkuu wa jimbo na baadaye tutawakaribisha wataalamu wetu wa muziki.
Mungu akipenda tutakwenda kushiriki wote ambao tumeweza kushiriki leo. Kwa hiyo kwa kweli kimsingi tumefurahi kwa ajili ya uimbaji wa kanda yetu, na tunamshukuru Mungu kwamba idara zote zimeshiriki zile ambazo zilitakiwa zishiriki katika ngazi ya kanda, kuanzia idara ya watoto mpaka wale wanaume.
Bwana Yesu asifiwe. Chini sana ya
Kwa hiyo nashukuru pia idara ya wamama ambao wamefanya vizuri kwenye mabanda yao, na naamini kwamba wataendelea kufanya vizuri.
Lakini pia tunamshukuru mchungaji wetu na tunamshukuru Mungu kipekee kwamba ametupa mchungaji kijana chapakazi, lakini ameliratibu jambo hili kushirikiana na uongozi wa kwaya za usharika, akiwepo ndugu yangu mwenyekiti wa kwaya za usharika Vincent Leonard pamoja na mwenyekiti msaidizi Aiseni Mari, lakini pamoja na timu nzima ya kwaya za usharika pamoja na ushirikiano mkubwa wa kwaya kwa ngazi ya kanda. Na tumshukuru sana mchungaji kwa jinsi ambavyo ameratibu na kulisimamia zoezi zima, lakini pia kwa jinsi ambavyo mkuu wa jimbo amepokelewa vizuri, ameandaliwa vizuri. Kwa namna moja au nyingine tumeona jinsi ambavyo usharika wa Engarenairobi umekuwa wakarimu kwa wageni, lakini pia wanakwaya wote waliokuja. Tuna zaidi ya wageni waimbaji zaidi ya 200 karibu na 50 namna hii, lakini wote wamepokelewa, wamefurahi, wamepokelewa kwa ukarimu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo yameendelea.
Lakini tunamshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya uwepo wa mchungaji wetu Tumaini Tarimo katika usharika huu. Amekuwa baraka sana na tumeendelea kuziona baraka za Mungu kupitia mchungaji wetu huyu. Mungu ambariki, ampe maisha marefu, aendelee kumuinua kiwango baada ya kiwango. Asante sana.
Kwa jina mimi ninaitwa Mwinjilisti Abel Mmari, ni mwalimu wa muziki pia, ni makamu mwenyekiti wa kamati ya liturujia na uimbaji ya jimbo letu la Siha. Na hapa leo tumekuja kwa uimbaji kanda hii ya sita ambayo ni sharika tatu, usharika wa Engarenairobi, Olmolog na Imortoti. Na uimbaji ulikuwa mzuri sana, watu wamekusanyika, wana hamu ya kuimba. Na tulipoanza uimbaji tu niliona makundi yanajitokeza kwa shamra shamra, watu wana raha kabisa. Lakini walipoanza kuimba nikagundua kuna madhaifu mengi, na hasa kufuata noti, haswa zile noti ambazo zinatumwa toka ofisi ya dayosisi. Bila shaka hawakupata mwalimu mahiri wa kupita kwenye zile noti ili wazielewe vizuri, waziimbe inavyopasa. Kwa hiyo kumekuwa na udhaifu mmoja au mwingine ambao umesababisha alama zao zikawa za chini sana. Sasa katika ushauri pale nimewashauri kwamba watafute walimu mahiri watakaofundisha na kufuata zile noti kwa uhakika ili wasiwe kwenye kiwango cha chini. Ni afya sana, makundi yaliyojitokeza yana nguvu, lakini uimbaji wao umekuwa chini. Pengine mazoezi yamekuwa ni ya muda mfupi, pengine hawakupata walimu ambao wameweza kufuata noti moja baada ya nyingine kwa hakika. Kwa hiyo kiwango cha uimbaji kitaalamu kimekuwa ni cha chini kidogo. Wanapaswa kuongeza bidii na juhudi, maana huko mbele watakutana na watu ambao wameweka kambi kabisa, wanashinda asubuhi mpaka jioni, wanashinda asubuhi mpaka jioni, na walimu zaidi ya mmoja wawili kuwafundisha kwa mkazo ili kuweza kufuata zile noti. Sasa wakaenda kukutana na watu wa jinsi hiyo, kwa hakika watatupwa mbali. Kwa hiyo nisaidie kufikisha ujumbe, waingie kwenye mazoezi, wakae jikoni, waivishe chakula kikae vizuri. Wanapokwenda kuimba kule mbele, wakikutana na wenzao, basi wawe ni mafahali walikutana kweli kweli, wasio watu dhaifu na wenye nguvu. Itaonyesha udhaifu mkubwa. Wakiweza kufuata huo ushauri watakaa vizuri. Waimbaji wako vizuri, ni makundi makubwa mazuri, lakini bila shaka walimu hawakupata walimu wa kutosha vizuri.
Engarenairobi, Engare, kijito cha